Maarifa. When you don't have that knowledge or that understanding, the devil will take advantage of you. Kama huna ukweli wa kujua wewe haki yako ni nini, shetani atachukua nafasi. Na unaweza kukuta kwamba unagandamizwa na kapepo tu, na haka kapepo mara moja pengine ukakakanyaga na mambo hii iishi. Lakini kwa sababu huelewi, kanachukua advantage na kanataka kakugandamize. Lakini leo nataka kusema kwamba ni makusudi ya Mungu kwamba tujue ukweli na ukweli utuweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wacha Mungu abaki akuwa nini? Akuwa Mungu. So hapa nimenukuu chini yake, it is a call to care for the poor. Eh? Ni mwito wa kuwashughulikia wale ambao ni vulnerable katikati yetu, less fortunate, watu ambao wanaweza kuwa kwamba hawajiwezi. Kama kuna mtu ambaye anaweza onekana kwamba hana uwezo, maandiko imeonyesha kwamba pia tunaweza kuwasaidia. Lakini kama ulifuata wale tulikuwa na last Sunday, ilionyesha wazi ya kwamba mtu wa Mungu anastahili kufanikiwa. Na hapa katika Bible quotes, wakati kuendelea na maandiko, maana nataka kurudi mbali sana. Tukiingia katika Leviticus chapter number 19 and verse 9 to 10. Leviticus, ukipenda ni wa mambo ya Walawi. Hapa ni mahali makuhani wanaonekana. Leviticus chapter 19 verse 9 to 10. Leviticus chapter number 19 verse 9 to 10. Thank you so much, media. Ninashukuru, lakini hivi karibuni nataka kuomba ndugu wetu Anthony. Umesema lazima tujishanue. Mimi naona kwamba next time tunataka tupange hii kitu moja iwe hapo na ingine ikae hapa, sisi tukiwa hapa pia tunaiona. Kama ni nyimbo zikiwepo tunaziona, kama ni mahubiri tunayaona, na wale ambao wako kule wakiangalia kule wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama itawezekana tuweke mbili, hii moja iwe hapo na ingine pale, alafu ingine iwekwe hapa. Jana niliangalia kanisa la Matasi headquarter na ni ndogo kuliko yetu hii. Wameweka mbili wapi? Hapa. By the way, na ni nyembamba, hii kanisa nyembamba hata kuliko yetu. Wameweka mbili. Halafu moja imewekwa hapa kwa ajili ya mhubiri ambaye yuko katika madhabahu. So leo nasema niulize kama Anthony penye alivyosema, ni jambo gani ambalo hatuwezi? Daktari,
Inawezekana.
onge kimateki matambo.
Okay, amen.
Onge kimateki matambo.
Okay.
Hakuna kitu kigumu kwa Mungu. Na kwa Mungu yote yanawezekana. Na ukitaka kujua, wewe ingia tu kwa hii show ya wanaume ile ambayo tunajenga hapa, uone kile kinatokezea hapa. Na hizi zingine zote zitakuwa kama hiyo. You will be just surprised. I told you that we are going somewhere. Na hatutaishi shoshole. Na hatutaishi kwamba mtu akiingia pale anatoka pale akitema mate kando. Haya. Niliwaambia kwamba ukitoka pale hata tunataka kuweka muziki. Yaani kutakuwa na connection inaenda mpaka huko saa hii, kama unaingia pengine umekamatwa haraka unakimbishwa huko. Mimi nikihubiri hapo ukienda unaenda unakutana naye huko ndani. Ukitoka unaikuta hapa kwa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama watu wanasifu na kuabudu wakati ambapo tunaendelea hapa, wewe uko kwa show unadansiki tu huko na ukitembea ukikimbia huko ndani wanashangaa una dance kwa nini? Eh? Kumbe wewe uko kule lakini uko kanisani. Eh? Yaani wewe umeunganishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Tunamwabudu na kumwamini Mungu mkubwa. Nyasaye tuombe. Leviticus 19:9 to 10. Inasema hivi, verse number 9. Na utakapofuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba yako, wala usiyakusanye mazazo ya mavuno yako. Let's go to verse number 10. Verse number 10. Wala usiyakusanye mazazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika, uyaashe kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Si mtu aseme amina. Unaona, wakati ambapo kulipokuwa kwa peana utaratibu wa wale wa huduma ambao ni Walawi, waliweza kutolewa katika maagizo haya, eh? Verse number 10 inasema wala usiyakusanye mazazo.
Bwana Mungu wenu. Haleluya! Hii inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anajali even the most vulnerable. Wale watu ambao wanaonekana ni kama hawakubaliki au hawapendeki, Mungu pia anawajali. Hata kama ni wale watoto, no wonder ndio maana wale ambao wana uwezo wanaweka kama hizi children institutions, mahali ambapo utakuta kwamba watoto wanakuja kushughulikiwa na wanapewa mambo kwa sababu ni haki yao. Mimi nasema by the way, tukiendelea mtashangaa. Hii kitu nilikuja kujua kwamba kumbe wakati maandiko inaposema, wakati Malaki alipokuwa anaongea kusema kwamba ati nyinyi kama nchi mmelaaniwa, kumbe hata nchi inaweza laaniwa kwa sababu ya kutokuwajali wale wasiojiweza. So it is God's will, ni mpango wa Mungu kwamba wote washughulikiwe. Aha, naweza kuweka tick kwa Kenya kwa upande moja ya kwamba wanashughulikia wale walio wazee au wale walio wakongwe, ya kwamba kuna sehemu ambayo watu wanakuwa wanaenda kuchukua kila mwisho wa mwezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. It is God's will. Kama ni mambo ya kwa mayatima washughulikiwe, kama iwapo kuna wajane washughulikiwe, kama ni mambo ya wazee washughulikiwe. Na wala ndio maana kuna vyumba vya wazee. Leo hii maandiko imesema pale ya kwamba uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. So hapa kulingana na maagizo ya Mungu ilikuwa wewe umetajirika, umelima, una shamba kubwa kama wale wametoka Kitale na kwengineo, na umevuna maybe pengine ni mambo ya ngano au mahindi, lakini unapovuna usivune kama yule kijana mpumbavu ambaye niliwaambia last Sunday, ambaye aliyesema kwamba shamba yangu imezaa na sasa ninaona kwamba sasa dawa iliyoko, maana ghala nilizokuwa nazo ni ndogo, itabidi nibomoe nipanue, ndio nikivuna niweze kupata mahali pa kuweka, kisha baadaye nile na nistarehe. Alafu maandiko ikaja, Yesu alipeana mfano akasema, ewe mpumbavu, kama nikija nichukue hiyo roho yako na vitu hizo zako zitakuwa ni za nani? Leo nataka kusema utajiri wa ukweli, kama watu wanaweza kujivunia, ni wakati ambapo utakapokuwa na sehemu ambao unasema kwamba unaweza kuwashughulikia mahitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. And I Mgeni. Wao wamekuja sasa, wamekaa kama wageni nyumbani kwao. Sasa ni lazima wangetafuta namna ya kuishi. But thank God, God had made a provision. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya kwamba hata kama wao hawako wamelima shamba, waliporudi walikuta watu wakivuna. Na wale wamevuna nao wameambiwa, msimalizie, muachie wale wanaokuja ambao ni wahitaji, ni kwamba pia nao waweze kuishi. Si tungesema haleluya? Kuonyesha kwamba Mungu anajali watu wao, anajali watu wote, watu watajirike, na iwapo kama hawatakuwa na mali, vile vile Mungu anajali kwamba waweze kushughulikiwa. So it is not the will of God that anybody should suffer. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wote wafurahie maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. So tunapoingia katika hii, tunaweza sogea katika Deuteronomy chapter number 24 and verse number 19. Deuteronomy chapter number 24 verse number 19. Naendelea tu nikiendelea kuthibitisha haya mambo. Hiyo Deuteronomy ni Kumbukumbu ya Torati. Na unaposema Kumbukumbu ya Torati inamaanisha kwamba tunajaribu kujikumbusha yale yaliyokuwa yamefanyika na yamenenwa. Kumbukumbu ya Torati, that is 24 and verse number 19. Verse number 19 nasema hivi, nashukuru kwa ajili ya media. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, hii ni kukumbushwa na kumbushwa. Bwana asifiwe sana. Ni kumbukumbu wanafanyiwa. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuuchukua. Na uwe na mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yako yote na kazi yako yote ya mikono yako. Si mtu aseme amina. Kumbe hii inaweza kuwa ufunguo ambao unaweza kufanya kwamba kila jambo unalolifanya libarikiwe maishani. Jina la Bwana libarikiwe sana. I repeat it again. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ni wana wa Israeli wanaambiwa, ni kumbukumbu wanakumbushwa maagizo. Ukasahau mganda shambani, yaani kuna kitu ulipokuwa unavuna, kuna kitu ambayo hukuchukua uliacha. Usirudi, yani usirudie. Usirudi kuchukua, na uwe na mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yako yote ya mikono yako. Leo nasema kama tuko tayari kusikia huo mwito na utekeleze, si Mungu akabariki kazi ya mikono yetu? Si Mungu akabariki biashara zetu? Si Mungu abariki maisha yetu? Haleluya! Si Mungu abariki elimu ya watoto wetu? Haleluya! Si Mungu abariki miradi yetu? Kama kuna mambo ambayo unayofanya ikaweza kufanikiwa, si Mungu hata atubariki na afya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Ndipo utakapobarikiwa katika mambo yote na katika kazi ya mikono yako yote. Yaani mambo yako utabarikiwa. You know, in Malachi inasema kwamba hapo ndipo ambapo watu watakaposema kwamba nyinyi mmebarikiwa. In Malachi chapter number 3, I think verse around verse 11, verse 11. Eh? Ndipo ambapo mataifa wote watawaita heri nyinyi maana mmebarikiwa. When you know how to give. Na wacha niwaambie kitu kabla sijateremka pale. In Malachi chapter number 3 verse number 10. Inasema, bring the whole tithe into my storehouse, that there may be food in my house. I want to just first of all stop there. Bring the whole tithe into my storehouse, that there may be food in my, si mtu aseme my house. Na kama hujui kutamka hiyo house, sema nyumba yangu. Si hiyo inaingia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote si Mungu anasikiaga, as long as you understand. Wacha niwaambie kenye kinatendekaga wakati nasema food in my house. Originally, kenye ambacho Mungu alikusudia, ilikusudiwa kwamba watu wahitaji wakija katika nyumba ya Mungu wakuja kukua kuna mahali panawekwa, kulikuwa na Throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that you will not have room enough for it. Si mtu aseme amina. Mimi nasema kumbe sisi kwa upande mwingine kenye kinafanya, na niwaambia hapa wale mlisikiza last time kwamba Mungu amesema kwamba mtu wa Mungu si wa kulaaniwa. Lakini tulipokuwa tunaangalia hapa katika Deuteronomy tulikuta kwamba kuna uwezekano wewe mwenyewe ukajilaani. You are blessed and you are candidate of blessing. Lakini kutokana na mienendo na matendo yako na maoni yako unaweza laaniwa, na si kulaaniwa na mtu. Wewe mwenyewe umejilaani. It is by choice. Na unaweza amua kutoka hapo katika laana urudi katika baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. That's why I say that our portion is, I mean, prosperity is our portion. So kwa lugha nyingine ni kusema, si wapendwa, tujifunze, tujifundishe namna. Na wacha niwaambie sasa, niwapeleke mahali ingine. Leo si ndugu yangu Daktari Anton. Unajua nyinyi mtu wangu nasikia tu mtu akisema ndugu Anton, ndugu Anton. Daktari, yeye ni daktari. A qualified doctor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana amesema hapa ya kwamba kutokana na hali imefika kiwango kwamba tunataka kutafuta namna ya kuwa kuna kitu katika nyumba ya Mungu ili mambo ikitokea tupate mahali ya kukimbilia. If we had obeyed what the Bible is saying there, we should not go that direction. Lakini tunaenda that direction kwa sababu tumefeli. Kama tungekuwa tunakuwa waaminifu wa kutenda kile ambacho maandiko inasema, wapendwa, hatuna haja ya kutoa kwa kwamba tunangoja kwa sababu mambo itakuja kutokea. Because already we are able, we are capable of handling any challenge that may come on that, at that particular time or that particular area. Lakini unfortunately watu wanafikiri tu kwamba kuna kitu kingine ambacho mimi kimewekwa hapa tu watu watakuta. Hapana. So leo hii kama tungetii lile neno ingekuwa sawa. So mwenendo ambao tunaelekea kabla tujafika ile kiwango ni huu ambaye hapa ndiye ametufundisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunataka kutendea watu mema ili tubariki. Na huenda ikawa hiyo mchango ambayo tunasema itakuwa inatolewa kila mwezi, pengine hiyo ndio masazo yako. Baada ya kuvuna hiyo ndio umebakisha. Unanipata? Labda hiyo inaweza kuwa translated kama kwamba ni masazo. Ulipokuwa unavuna ukasema hatutamaliza yote, lakini wacha niweke kwa ajili ya msaada wa mtu ambaye anaweza kuwa mhitaji. Lakini haikupi kibali ya kwamba upuuze majukumu ambayo Mungu amesema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu aliwajali wageni, aliwajali mayatima na wajane wote, aliwajali, alitaka washughulikiwe. In Deuteronomy 15 verse number 4. Deuteronomy 15 verse number 4. Kumbukumbu ya Torati 15 na aya ya 4. Yeah, 15 verse number 4. Inasema hivi pale, lakini hawatakuwako maskini kwenu. Nataka ushike hili neno. Lakini hawatakuwako masikini kwenu. In other words, poverty is not our portion. Si mtu aseme amina.
Pokea katika jina la Yesu. Ya kwamba wewe hautakuwa masikini bali utakuwa tajiri. Na mimi nikasema hata kuna ombi moja mimi naombaga. Mimi nasemaga kwamba Mungu nibariki, nisije kawa kwamba nanung'unika kwamba sisaidiwi au sikumbukwi, lakini kwamba iwe kwamba ninauliza ikipatikana nafasi, ninataka kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. If you can remember, there was a time Mfalme Daudi alifika mahali zama zake, wakati anapoendelea kimaisha, akawa ameona utajiri umeingia na amejenga nyumba yake ya kifahari, his palace, na akawa anatamani kwamba ataishi atamjengea Mungu nyumba, na akaanza kufanya kukusanya namna material ya kumjengea Mungu nyumba, lakini Mungu alikataa. Bwana asifiwe sana. Mungu alikataa. Kisa na maana alisema mikono yako imemwaga damu sana, wewe huwezi kunijengea nyumba, lakini mtoto wako ndiye atakayemjengea nyumba. And for sure, material ambayo alikuwa amekusanya ilikuja kutumiwa na nani? Na Suleiman. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nasema si tayari, tuwe tayari kwamba tuna shauku, tuna msukumo, tuna tamaa ya kumfanyia Mungu kazi. Usiwe mtu wa kulazimishwa, usiwe mtu wa kushurutishwa. Hallelujah. And I will prove it through the scripture. So pale inasema kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Si Mungu atupe urithi? Si popote unapoenda ubarikiwe. Si Mungu aongoze hatua zako. Si Mungu akupe hekima na maarifa ya kutengeneza utajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. So that at the end of the day we become productive and God will be happy. Unajua kuna kitu ambacho Paulo aliongea katika nafikiri kitabu cha Wafilipi. Akasema anakutaniwa na mambo mawili, kwamba aende nyumbani kwa Baba au abaki hapa katika dunia. Alafu akasema kwa haya yote mimi sina shida, lakini kitu kimoja ambacho ninamwambia Mungu ni kwamba kama nikienda nyumbani ni bora, maana nitaenda kupumzika, na kama nitaishi hapa duniani sitaishi tu ili kwamba nijifurahishe, lakini nitaishi ili nimsaidie Mungu mwenzangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So can you ask God to make you productive in his kingdom, ili kwamba kama ni maisha aweze kukupa maisha marefu. Wakati magonjwa yamekuja, Mungu anaweza kuja kukutetea. Jina la Bwana libarikiwe sana, ya kwamba hiki ni chombo ambacho mimi namtumia na sijamaliza kazi naye. Kwa hivyo wewe magonjwa, ondoa mikono yako michafu. Shetani, ondoka kando yako. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu Mungu atakutetea by the way. That is what it is written in First Corinthians chapter number 3 and verse number 19. Inasema nini? Ya kwamba je, hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na mtu yoyote ambaye atajaribu kucheza na hekalu ya Mungu, Mungu atamshughulikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. So in other words, when you become productive, when you become effective in the kingdom of God, hallelujah, Mungu atasimama akutetee. God will stand and fight for you. So leo nasema kwamba wapendwa, usiweze kusikia kana ni kwamba unaposikia kuna majukumu ambayo yameachiliwa kwa nyumba ya Mungu, uone ni kana kwamba sio mahali panapofaa. Even when people are talking negative things concerning the house of God, concerning the servants of God, elewa ya kwamba hawa wenyewe wanajitafutia kujiwekelea makaa katika vichwa vyao. Mimi nasema yeye akasema aashiwe yeye ndiye atakayekuja kushughulikia kama kuna roho, kama penye anavyotumia lugha ya kusema wrong person. It is God who will come to deal with them. It is not your responsibility. Leo nasema sitamani tumwachie Mungu kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na majukumu ambayo Mungu anataka tuyatekeleze, tuyatekeleze ili Mungu atubariki. Kama penye maandiko amesema atakemea mhalifu, nataka nikwambia kwamba ni kweli atakemea mhalifu. Kama ukikutana na hali ngumu, Mungu atakutetea. Kama utakutana na upinzani, Mungu atasimama kwa niaba yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Kweli masaa yanakujaga saa ingine. Twende katika verse number 5 of the same. Deuteronomy chapter number 15 verse 5. Verse 5 inasema, sikiza hapa.
Ni maagizo kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo uyafanye. So in other words, God desires obedience. Na ndio maana Mungu akamwambia Sauli kupitia kwa Samueli, je, Mungu anapendezwa na dhabihu kama vile kutii? God desires that we obey his word more than anything else. Dhabihu haina maana kama ikiwa kwamba kutakuwa na uasi ndani yake au itakuwa imechanganywa. Lakini leo hii kama iwapo tutafuata maagizo tutabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. In other words, niliwaambia last Sunday, watu wawili peke yake ndio hawakupewa maagizo. Na nikasema ni nani na nani, ila tu walipewa mwongozo wa kuambiwa penye watafanya. It was Abraham and who? And Moses. Hao waliambiwa tu toka, na wanaambiwa nitakubariki. Full stop. Lakini mzao wao waliofuata nyuma ndio wanaambiwa kama. In other words, baraka ziliashiriwa, kibali kiliashiriwa, lakini kama. So unaona sema, we have got a duty. We have got a responsibility. Na kenye kinafanya wengine tumekuwa katika mambo fulani na katika hali fulani ni kwa sababu hatuelewi ukweli wa mambo. Lakini unapoelewa ukweli wa mambo, dadangu, barikiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na mwache Mungu abaki akiwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. In verse number 7, verse number 7 of the same Deuteronomy 15, verse 7 inasema kama akiwapo mtu maskini pamoja, unasikia hii kama, nataka mtu ashike hiyo neno. In other words, poverty is not our portion. Lakini maandiko inasema kama, unaposema kama ni kumaanisha kama kutakuwa na mmoja ambaye ana bahati mbaya, mtu ambaye amejikuta mahali ambapo yeye mwenyewe hakustahili kuwa mahali hapo. Sikiza, kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mojawapo ndani ya malango yako mojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfupie mkono wako nduguyo maskini. Yaani hapo unasikia Mungu anajaribu kusema kwamba tusiwe washore. Kama kuna mtu ambaye ni mhitaji na una uwezo unaweza kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Do what you can do at your disposal. Kama kuna uwezo ambaye Mungu ameweza kukupa na unaweza kusaidia mtu huyo, msaidie. Si mtu aseme amina. Kama kuna mtu katikati ya nyumba yenu, katikati ya nduguzo, I think that one is where now it comes in the book, I think it's is it Galatians chapter number, is it number 6 or number 5? Number verse 9 and 10. Inasema nini? Inasema kwamba muwatendee watu wote mema na hasa jamii ya waamini. Si mtu aseme amina. Tuwatendee watu wote mema na hasa jamii ya waaminio. Verse number 10 imeenda hapo tayari. I think, yeah, from verse number 7. Yeah, verse number 10 iko nini hiyo? Au Galatia 6:10. Very good. Inasema kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, in fact hapo nilikuwa na quote. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. So kwa lugha nyingine ni kusema kama kuna ndugu au dada katikati yetu tusimpuuze. If there is anything you can do, do at your disposal. Unajua wengine tuna mazoea. Leo hii mtu ametokezea hapa anasema kwamba unajua nimekaa siku moja siku mbili sijakula. Unataka nikupe namba ya mchungaji? Hebu hata nikutafutie namba ya mchungaji nione kama nitakupa, pengine muongee na yeye. Mtu anaomba haraka na anajituma, anajitoa kabisa. Asia mchungaji. Nani amekuambia hapa kwamba mchungaji ndiye ameashiwa kwamba asaidie watu wote? Mimi kazi yangu ni kuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo ya msaada imesemekana.
Kana iwapo kama kuna nafasi. So whenever somebody comes from your way, just consider that one as an opportunity. Na kama ni nafasi au fursa ambayo Mungu amekupa, fanya mema. Kama una namna unaweza kufanyia mtu, mfanyie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama una uwezo na umekataa kumsaidia, hiyo ni yako na Mungu. Lakini kama una uwezo, you just do what you can at your disposal. Kama mtu amekwambia ana njaa, Bwana asifiwe sana. Unajua yule jamaa alipokuwa hapa sana, ambaye alikuwa ameingia hapa wakati ibada inaendelea, kama mlevi mlevi. Tulipomwombea baadaye alisema sijui amekaa sijui siku ngapi hajakula. Sijui alisema nini. Eh? Ilibidi mimi nirudi kwa mfuko nikatoa kenye nilikuwa nacho nikamkabidhi baada ya kumwombea hapa. Eh? Kamwambia kama ni hivyo kwenda kwenda ukale kule. Mimi nataka kusema iwapo kuna uwezo ambao unaweza kufanya ili kwamba uokoe maisha ya dada yako au ndugu yako. Haleluya. Maana maandiko imesema kwa watu wote, lakini hasa there is emphasis there. Hasa jamii ya waamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha, turudi kwa ile verse number 7. Sasa hapo sitarudi hapo, nataka kusonga mbele. Sababu muda pia hauko pande yangu. Ha? Hiyo ilikuwa ni Kumbukumbu ya Torati 15:7, eh? Maybe you can go. Nimeangalia verse number 8. Eh? Okay, hebu sikiza kidogo kabla sijatoka hapo. Maana Kiswahili kile kingine ni kigumu. Penye imewekwa hapo acha ikae namna hiyo. Lakini mfungulie mkono wako. Kiingereza hapa kinasema hivi, NIV ambayo nilikuwa nayo hapa. If there is, verse number 7, if there is a poor man among your brothers or sisters in any of the towns of the land that the Lord your God is giving you, do not be hard-hearted. Hard-hearted kusema usifanye moyo wako kuwa mgumu. Eh? Usimkaukie. Alafu nasema nini? Or tight-fisted. Tight-fisted ni kwamba una uwezo lakini umekuja ngumi. Eh? Umekaa ngumu na umekataa kwamba hauwezi kutoa, hauwezi kutoa. So hapo ndipo maandiko kwa lugha nyingine inasema una uwezo lakini umekatalia. Umekatalia. Alafu inasema nini? Towards hard-hearted or tight-fisted towards your poor brother. Verse number 8. Rather be open hearted and freely lend him whatever he needs. Eh? Narudia hiyo lugha. Rather be open-hearted, verse number 8. Eh? Freely lend him whatever he needs. What does the word freely mean? Usimwekee masharti. Kama una namna ya kumsaidia, msaidie kabisa. Na kwa moyo mweupe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa nitakuja kuambia mafundi wengine ambao yuko hapa, maana kuna wengine wetu tukifanya kitu tunataka kila mtu ajue. Hiyo si uungu. Na hata kama kuna kitu ambacho nitakuja kusaidia hapa, sitazunguka hapa nije nitasimama kwa madhabahu hapa nitangaze. Hauti. Because it is not good. Na kufedhehesha mbele ya watu. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe uonekane ni mtu kibonge hata kama ni mnyonge. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu akija kusimamisha hapa aseme unaona, kwa mfano niwaambie tu. Sasa hii nimevaa tu katika hii suti nimevaa. Hii ninasema si vijana wanasema. Are you aware kwamba katika the pastors day hii suti majamaa hawa vijana unaona hawa ndio walienda wakalipima na wakaniletea wakati wa kina Kristo. Hii suti mnaona hii na tai sio hii, kuna tai nyingine ambayo nakuanga nayo. Hii kiatu, what a coincidence ya kwamba sasa nimejikuta kwamba nimevaa kiatu hiyo na suti yote nimevaa. Hawa vijana walikuja wakaenda wakapima wakati wa Pastor's Day na wakaniletea. Hamuoni kama inakaa kama mimi? Daktari, unaona kama ni oversize? Unajua wewe nikikuuliza mambo ya suti, wewe unaweza kujua. Sababu najua kuna watu wengine mambo ya suti hawajuagi. Hiyo siwezi kuuliza mimi. Sababu mimi sijawahi kumuona na suti yeye nakuja anacheka. Jina la Bwana libarikiwe sana. So unasema.
Na haki ya kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao wakija wasimame hapa, hiyo ni kunishoboa. In other words, wananitunisha kuonyesha ya kwamba najivuna kule. Lakini upande ambapo leo naweza simama nikatangaza nikasema I'm proud of what they did. Maana hata leo suti nikitokea hapo sina tokezea. Halafu watu wakisema wanasemaga pato na pesa. By the way, na do unamwonaga anavaa suti kila Jumapili na hujui ni nani waligharimia. I tell you the truth. Ile suti ambayo unanionaga nyingi ni kupewa nimepewa. Kabisa. Na Mungu amenishangaza katika njia hiyo. Siku moja nilikutana na jamaa mahali. Eh? Kaniambia, "Mwai, chukua hiyo suti." Na suti ilikuwa mpya kabisa. Hata kule chini alikuwa amenunua, sijui ilikuwa ni yake, alikuwa anataka aende nini huko akakuja. Unajua suti zikinunuliwa zingine zinakuwa kule chini haijafungwa kule miguu. Na baadaye mimi nilipewa, nikaenda nikafanya adjustment zangu na suti naivalia. Na leo nikitokea hapa siwezi kukuambia kwamba hii nilipewa na mtu. Lakini nilipewa na Mungu kabisa. Lakini hii nawaambia kwa sababu ilitoka kwa washirika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio hiyo, hata ingine na ingine. Haleluya. Mimi nasema si Mungu akumbuke hao wamefikiria kunibamba na wao pia waweze kubambwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Mungu si mdhalimu, anakumbukanga matendo mema. So verse number 8 of Deuteronomy chapter number 15. Lakini mfungulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajiayo. Yaani usimpe nusunusu, muache kana kwamba amesema by the way, haki hii Mungu leo amenitembelea. Maana sikuwa na hii na nilikuwa hali hii na tayari ninaona kwamba Mungu amenikwamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Let's go to verse number 10. Verse number 10 inasemaje? Verse number 10. Kumbukumbu la Torati 15:10. Aha, 10. Inasema nini pale? Inasema mupe kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Mupe kwa kweli. Wacha niwaambie kumpa kwa kweli kuna maanisha nini? Leo hii sisi wanadamu ni wadhalimu. Wanadamu si wazuri. Na wanadamu utakuta kwamba mtu atakufanyia kitu kwa sababu anatazamia wewe kesho umfanyie. Na kama hautamfanyia kutoka hapo anaanza tena kukulaani na kukuongelelea. Eh? Unajua sasa yeye ameona tu hata kwamba hata mimi nilikuwa katika hali hii na yeye hata hapa hajali kujishughulisha na hakumbuki ya kwamba mimi ndio nilimfanyia ABCD. Wacha nikwambie, kama ulikuwa umefanyia huo jamaa hiyo kitu, sasa hiyo umefunga macho kwa sababu tayari umeanza kuhesabu. Hii ya kusema kupeana kweli kweli inasema hivi, ukisaidia mtu usimsaidie kwa sababu unatazamia kusaidia kesho. In fact, Jesus said in the book of Matthew ya kwamba unapofanyia mtu mema usimfanyie kwa sababu unangojea akufanyie tit for tat. Maana anasema hata dunia inafanyaga hivyo. Ndio maana utakuta kwamba watu wanatembeaga penye wanajuana, lakini katika kiungu sio hivyo. Usije ukasema huyo dada hatutamtembelea. Kwa nini? Unajua hata wakati ambapo tunaenda kutembelea wengine, yeye hatembea, haonekanangi, umeanguka mtihani. Kama mko na yeye na kuna namna ambavyo unaweza kumfanya, maandiko yanasema ufanye mema, kama ana kiu mpe maji, na ukimpa maji unamwekelea kaa la moto katika kichwa chake. In other words, unamwambia fikiria tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. So never deny somebody msaada, any kind of benevolence, simply because kwa sababu ya kwamba yeye hataweza. Kuna wengine hata hawana namna, na kama hawana simwachie Mungu, lakini kenye unaweza kumfanyia mfanyie, na hiyo maneno ikiwachie Mungu ashughulike na kazi yake. So inasema mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa. Unajua kuna watu wanapeaga ni kama anaona ni kama gai, nimpe kweli, labda ilikuwa ni nguo au labda ilikuwa ni suti au labda ni pesa ulikuwa unafikiria kutoka kwa mfuko. Nimpe kweli? Mimi naona kama hapana, si afadhali niende nikapea mtu mwingine huko. Wacha nikwambie.
Hiyo sauti ya pili si ya Mungu. Lakini sauti ya kwanza kama ilikuwa kwamba ulikuwa umsaidie mtu na amekuja kwako na anataka msaada, mpe. Maandiko yanasema nini? Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalolitia mkono wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. So if you want to be blessed, fungua mkono wako wazi. Na ndio maana nikawaambia kwamba Mungu atubariki ili tuwe na tende za kupeana. Haleluya. Sio za kufungua maghala, tuwe na nyingi ya kujitosheleza na kupea. Usiende ukakunywa pombe, maana hiyo itakuwa ni kuharibu. Lakini kama unazo fanya mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Na hii inalinganisha na 2 Corinthians chapter number 9 verse number 7. Hiyo Yesu, I mean Paul aliongea hii Injili. In 2 Corinthians chapter number 9 verse number 7. 2 Corinthians chapter number 9 verse number 7. Ni mahali tunajua sana. Inasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. In other words, if you want to give anything, release it with a clean heart. Na hiyo roho safi ni ya kiungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama utakuwa na ties, hiyo ni roho ya kibinadamu na ni roho ya kidunia. So leo hii si Mungu atusaidie tuko katika hali ya maisha ya mtazamo wa kidunia na tuwe na mtazamo wa kiungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So that whenever you want to assist somebody, hautaanza kumpima pima. Nimewahi kumuona kwangu. Amewahi kuja wakati wengine wanakuja kutembelea, aliwahi kuja kunitembelea. Wacha niwaambie mtego ambao nakuanga. Amnisamehe kwa kuwaambia hivi, maana inafanyikanga. Leo hii kuna uwezekano kwamba wakati watu wengine wanapofanya maamuzi, ukakuta kwamba kuna ile roho ya favoritism. Eh? Na hiyo ndio watu wanasema, unasikia mimi nasikia roho ananiongoza. Roho gani huyo? Kwanza lazima uniambie ni roho gani anakuongoza. Mimi nasikia, unajua mimi nasikia roho akiniongoza. Na unajua roho anazungumzianga. Ananiambia twende kwa Mama Joy. Na kenye kinafanya aseme twende kwa, ninapeana mfano. Kenye kinafanya aseme twende kwa Mama Joy kwa sababu ninasikia. Lakini anasema ili kushika akili ya wengine, roho ameniambia. Na ni mawazo. Si Mungu atusaidie. Tusije tukaanza kuchukua mambo kwamba tunataka kumfanyia mwingine mema kwa sababu ya kwamba mna uhusiano mwema. Na usije ukasema kwamba unataka kuja kutembelea mtu wewe kumbariki kwa sababu ya kwamba yeye ukubariki. Hiyo ni kibinadamu na ni kidunia na Yesu alikataa. Jina la Bwana libarikiwe sana. And if you want to be very sure of what I'm saying, ili nimalizie kwa sababu ya muda. Hiyo ingine nitakuja kumaliza next Sunday kama vile nilivyokuwa nimesema. Let's go to Matthew chapter number 6 verse number 1. Then verse 2. Alafu Matthew 6 verse 1. Hii ni Yesu mwenyewe alisema haya mambo, ni mambo ambayo alifundishana. Mathayo 6 aya ya kwanza. Mathayo 6 aya ya kwanza inasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Yesu alionya wanafunzi wake. Aliwaambia kama ni mambo wanafanya wasifanye kama ni show off. Ile ingine mliita nini juzi? Wakati nilisikia wengine wanaambia watu wanavaa saa za milioni, sijui milioni mbili. What did you call it? There was something that they were saying. Wakati wa Yesu alitokezea. Eh? Hii hali ya kujionyesha. Eh? Yaani unataka kufanya mambo ushtue watu. Ukifanya kitu unataka watu waweze pengine kushtuka. Mimi nasema kulingana na Yesu akiongea hapa anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Let's go to verse number 2 of the same. Verse Lugha ya kusema sadaka ni maeneo hii bado ya kutoa misaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lugha ambayo imetumika, maana unaposema sadaka ni njia ya kutumia lugha ya kuwasaidia kutoa misaada. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Leo hii nataka kusema kumbe kuna roho ya ufarisayo. Na niwaambia wengine, sijui kama last nini hapo ilikuwa ni wakati wa Thursday au nini, nikawaambia wakati tulipokuwa Israel tuliingia pale katika ile ukuta wa machozi, na hapo mahali wale wanalinda, maana ilikuwa ni hekalu ambayo ilibomolewa, ni hawa Mafarisayo. So yule guide wetu ambaye tulikuwa naye akatuambia, unaona, can you see that one? Yeah. Sasa hiyo jamaa ametokezea huko, watu serious naongea na watu wakipita. Wamekuja. Amevaa na ana kofia kingine amevalia hapo. Halafu ana koti nyeusi na shati nyeupe. Amepita namna hii na pita kutoka huko akija baadaye anakuja kwa katika ukuta. Baadaye akitoka hapo na kaja baadaye anatoka hapo baadaye anatoka. Akasema, can you see that one? That is a Pharisee. So hapa Yesu anasema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Si Mungu atusaidie. Maana tumeambiwa tukitukuzwa na watu hatuna thawabu mbele ya uso wa Mungu. Lakini hata kama watu hawaoni, maana tumeambiwa pale ya kwamba by the way, yani usiruhusu hata mkono wa kulia au wa kushoto ujue kenye mwingine umetoa. Mahali ambapo tuliongea mambo hiyo ya sadaka. In other words, inamaanisha tunapofanya mema, kama kuna misaada ambayo tunafanya kusaidia watu wengine, usiende kutangaza. Kama ulimpelekea mtu unga jana jioni, au pengine kuna mtu ambaye ulikutana naye ukamnunulia maziwa au ukamnunulia mafuta au unga au mchele au kitu kingine, usiende ukitangazia kila mtu. Guys, unajua leo au sijui jana nilikutana na dada fulani au na ndugu fulani akaniambia ameishiwa. Imagine ilibidi niende nikamfanyia shopping. Unajua umeanza kupiga panda na hujui. Sasa kutoka hapo kenye ambao kinatendeka inaendelea kwenda na upepo. Ulikuwa upokee baraka, lakini sasa umeanza kupokea, unabadilisha baraka na upepo, kwa sababu watu wataanza kukutukuza wakiongelelea juu ya unyonge wa huyu mwanadamu. Sikiza na maana kenye Mungu anasema anajali maskini, maana anataka kufunika unyonge wao na anataka wajisikie pia ni mboge. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini unapoenda kumpiga panda na kumtangaza, hukufanya kulingana na kusudi la Mungu, wewe umetumika kumfinyilia zaidi, maana unataka yeye aonekane ni bure na hana faida hata kidogo. Lakini kama unaweza badilisha maisha yake na ufanye aonekane kama ni mtu hata kama hana mtu, jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe nawe Mungu atakuonekania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri kwa sababu ya muda ningetaka niweze kutamatishia pale, alafu kama next Sunday nitaendeleza kiasi. Although I think maybe we can go up to verse number 3. Give me verse number 3, then I'm done then, so that next time nitaruka kuendelea katika jambo lingine. Verse number 3 of Matthew chapter number 6. Yeah. Verse number 3. Sikiza hapa kenye inasema, amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Hapo inamaanisha kwamba tu mtu asijue kenye umetoa hapa. He just used an analogy. Akatumia akasema kupeana mfano ni kwamba kama una jirani yako hata asijue kenye ulimtendea kama ulitenda mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Don't allow any other person ili huyo mtu either asijaribiwe kukutukuza, huyo mtu asijaribiwe kukuongelelea. So hapa ndipo maandiko yanasema ukifanya, wacha Mungu aliye juu na Baba aonaye sirini akubariki kwa wazi. Kama umefanya mambo ambayo hukutazamia neema, nini utukufu wote kwa wanadamu, mimi nakwambia dada, itaonekana wazi. Kwa sababu wakati Mungu atakapokukumbuka na kukutembelea, si watu wataona. Na watu watasema hakika huyu mtu mkono wa Mungu uko juu yake. Huyu jamaa si yule ambaye tulijua. Kuna mambo ambayo tunaona kama ni mambo ya kawaida. Simple why? Maana kuna mambo ambayo unafanya sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana. You know, Job used to tell God ya kwamba hakuweza kuona kuashiria Ile muda ambayo amepoteza hapa, ili kwamba iwe recovered, akamwongezea nafasi na miaka mingine hapa ili aweze kuishi mpaka mwenyewe aseme sasa, Baba, kama kunawezekana sasa niite nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tayari Mungu alikuwa ameona na alimshuhudia shetani akamwambia, umenionea mtumishi wangu mwaminifu. Haleluya. Leo nasema si jamani, wacha matendo yetu, hata kama kuna neema imefunguliwa, yanene mema katika uso wa Mungu. Haleluya. Yaani yale mambo unafanyanga, hata kama by the way wewe hautakuwa na masikio ya maombi mengi. Sikiza, kama unaweza kusikiza, maana nimesema kwamba ukisikiza maagizo hautakuwa wa maombi mengi, maana tayari matendo kuna mahali inaongea, kuna mahali inaongea. Na haya matendo ni kama yale yaliyokuwa katika Acts chapter number 10, mahali ambapo maandiko yanasema Kornelio muda wa kitu kama around saa 9 hivi jioni alipata maono wasiwasi, malaika akamtokezea akamwambia Cornelius, ile kazi ambayo unafanyaga ambayo msaada unapeaga au kusaidia watu wasiojiweza, vipawa vyako, Mungu anasema kwamba vimekuwa kama manukato na imefika katika uso wake, na anasema maana umekuwa ukitenda matendo tu, si kwa sababu ya kwamba umejua ukweli. Kutoka leo Mungu anataka kwamba Mungu akufunulie ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Cornelius was connected with destiny simply because of his ways of the way his way of life, ya kwamba yeye alikuwa ni mtu mkubwa wa jeshi, lakini kando na hiyo ukubwa yake haikumtenganisha na maskini. He was there for them. Na mwishowe Mungu mbingu ilinena. Sitamani tufanye mambo mpaka mbingu inene kwa ajili ya maisha yako. Maombi yake, maandiko yanasema dua zako na vipawa vyako vimefika katika uso wa Mungu. Leo nasema jamani, wacha tusimame mahali ambapo Mungu anataka tusimame, na hatutakuwa watu wa kawaida. Na yale nilinena last Sunday itakuwa kwamba sisi hatutakuwa wa kukopa, tutakuwa wa kukopesha. Hatutakuwa mikia, bali tutakuwa vichwa. Kuna mahali nilisema kwamba hatutakuwa chini, bali tutabaki tukuwa juu. Si wewe kama kuna maeneo huko, si Mungu akuinue katika kiwango kingine. Jina la Bwana libarikiwe. There is no vocabulary of stagnation. Mnanielewa? Hakuna neno ya kwamba wewe ukae hapo ungoje ukufe. Tulipokuwa tunaangalia maandiko ni kwamba we need to progress. When you talk about prosperity, it means you move from one glory to the other. Leo nasema kwamba mambo ya ushoshore ishindwe katika jina la Yesu. Maana maandiko yamesema hakutakuwa na maskini katikati yetu, lakini neno likasema kama, si mtu aseme kama. Na mimi nasema wewe usiwe miongoni mwa hao ambao tunasema kama, maana wewe hustahili kuwa maskini, wewe unastahili kuwa umebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama utakutana na mtu ambaye amekaa shoshore kwa sababu ya hali zake, usifanye moyo mgumu kumsaidia na usikaze mikono kwamba huwezi kumsaidia, lakini kama anataka msaada msaidie,